Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika klabu ya soka ya Yanga. Yanga ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika. Ifahamike klabu hiyo kwa sasa tunaiona inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na wakiwa vinara wa Ligi Kuu Tanzania kwa sasa tunaona hawajapoteza mchezo hata mmoja. Sasa unamwambiwa mabosi wa Young Africa ama Da Young Africa wameona ili wasiendelee kupoteza michezo, basi inabidi wasajili striker ambaye atawapa changamoto wakina Yacouba Sogne, atawapa changamoto Michael Sarpong pamoja na Ditram Nchimbi. Sasa unavyoambiwa striker huyo ni moja kati ya mastrika ambao wanapatikana katika nchi ya Kongo anayefahamika kwa jina la Kadima Kabangu. Kadima Kabangu ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza katika klabu ya DC Motema Pembe na timu ya taifa ya Kongo. Tunaona mchezaji huyu kwa sasa ameweza kujizolea umaarufu mkubwa sana katika nchi ya Kongo baada ya kuwa striker mpachika mabao, striker mwenye njaa, striker ambaye asipokufunga kwa kichwa basi atakufunga kwa mguu wa kushoto ama mguu wa kulia. Ana zile strength na shoot power zote anazo nzuri. Lakini kwa upande mwingine tunaona mabosi wa Yanga wameamua uamuzi wa kumchukua striker huyu Kadima Kabangu katika dirisha dogo la usajili ili kuhakikisha kwamba wakija katika Ligi Kuu Tanzania Bara basi wanakuwa na striker ambaye ana njaa. Tunashuhudia baadhi ya mastrika katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wanafanya vizuri kama Meddie Kagere, John Raphael Bocco pamoja na Chris Mugalu. Lakini kwa upande wa safu ya ushambuliaji ya Yanga tunaona inasuasua kidogo. Ukiangalia washindaji mabao ni wale wale wa kila siku wakina Yacouba Sogne, sometimes na Deus Kaseke, muda mwingine wanashinda wakina Lamine Moro. Lakini kwa upande wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Michael Sarpong, upande wake kuscore imekuwa ni shida. Tunamshuhudia ameweza kucheza mechi nyingi, lakini ana goli mbili tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na ukiangalia ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu kubwa. Kwa hiyo mabosi wa Yanga wameamua kumchukua mshambuliaji huyu ambaye ana umri wa miaka 27 ili kuhakikisha kwamba anakuja kuwapa changamoto wachezaji wa Yanga. Na ukiangalia kwa sasa Yanga tayari wameshatuma wawakilishi kwenda kuongea na mchezaji huyu na kila kitu kipo sawa ili kuhakikisha kwamba wanafanya usajili ambao ni makini. Na pendekezo hili limekuja kutoka kwa moja ya makocha wa kikosi cha Yanga anaofahamika kwa jina Cedric Kaze, ambapo ameweza kusema kwamba atafanya usajili ambao mchezaji akija basi anakuwa ni mchezaji mzuri kuliko wale wachezaji ambao anawakuta pale katika kikosi cha Yanga. Na tumeshuhudia katika kikosi cha Yanga katika dirisha dogo kuna baadhi ya wachezaji watatemwa katika kikosi cha Yanga ili kuhakikisha kwamba wanawapisha wachezaji wengine. Moja kati ya watu ambao watatemwa katika kikosi cha Yanga ni kuna wachezaji kama wakina Waziri Junior. Kwa hiyo kuondoka kwa Waziri Junior kuna hapa nafasi Yanga kuleta striker mwingine ambaye atawapa changamoto wakina Michael Sarpong pamoja na Yacouba Sogne. Na uamuzi huu wa Yanga umefikia baada ya kuona kwamba wanastahili kuchukua Ligi Kuu Tanzania Bara ili kuhakikisha kwamba wanatafuta tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia kwa upande mwingine, Yanga wameweza kupotea kwa miaka mitatu mfululizo kwa kutokuchukua ligi kuu, wameweza kuachia wapinzani wao Simba. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wanajikita kuhakikisha kwamba wanamleta mchezaji huyu wa kimataifa na ni moja kati ya wachezaji ambao wanasifika sana katika nchi ya Kongo, hususan katika klabu ya DC Motema Pembe, na ni moja kati ya mastrika ambao wana shoot power kubwa, ana nguvu na ni moja kati ya wachezaji ambao Yanga wanaamini atakuwa mchezaji au kuwapa furaha wanajangwani. Tunashuhudia baadhi ya mastrika kama Michael Sarpong wamekuwa hawatoi burudani ambayo mashabiki wa Yanga wanataka kuiona. Lakini kwa upande mwingine, story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na issue ya Yanga kutaka kumsajili striker machachari kutokea DC Motema Pembe, Kabangu Kadima Kabangu ni moja kati ya wachezaji ambao wanatisha sana na wana njaa ya mabao. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na ujio wa Kadima Kabangu katika kikosi cha Jangwani. Je, ni mchezaji yupi mwingine ambaye anastahili kutoka katika kikosi cha Yanga? Je, ni Michael Sarpong ama Yacouba Sogne? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.